Mwigizaji mtajika Gibson Gathu Mbugua almaarufu Prosecutor katika kipindi cha Vioja Mahakamani amemiminiwa sifa tele na wasanii wenza hii leo wakati wa ibada ya mazishi yake iliyofanyika nyumbani kwake kaunti ya Nyandarua. Aidha, wasanii walitumia fursa hiyo kuikumbusha serikali kwamba sanaa ni ajira na kuitelekeza ni kupotosha wengi, hasa vijana. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anatupasha zaidi.
Safiri salama, msalimu Maulana.
Ilikuwa ni huzuni kwa jamaa ya mwendazake Gibson Gathu Mbugua aliyefariki baada ya kuugua kwa muda.
I promise to take care of everyone.
Kwa uzito wa kumpoteza mzazi na kielelezo, walijipa moyo na wakasoma rambirambi zao.
I do not regret donating a kidney to Dad because it gave him more time to reconnect with Christ. There are many projects we never finished with you. I'll try, sweetheart, to finish. Despite of many wars around me.
Baada ya kutumbuiza sio tu Wakenya bali watu tofauti ulimwenguni kwa zaidi ya miongo minne, safari ya Gibson Gathu Mbugua sasa inatiwa kikomo hapa nyumbani kwake eneo la Injinia, ila nyota yake itasalia kung'aa kwa wengi waliomtazama na wengi waliotangamana naye.
It was not easy. And I want to tell you today that huyu jamaa ambaye amelala hapa ni uchungu kuongea, lakini I can tell you he was in a lot of pain and God.
Hata mimi pali niko nimewachwa vibaya, lakini Mungu yuko, anajua ni kwa nini alimchukua. Nafikiri siku zake zilifika.
Gibson mwenye miaka 63 aliwahi kutawazwa kama balozi wa utamaduni mwaka wa 1998 na rais wa pili Daniel Moi.
Tayari sasa.
Wasanii wameitaka serikali kuwahusisha waigizaji katika serikali.
Tunataka kumuona namba 1 na namba 2. Hajui kama wasanii wa Kenya wako, mwambie wasanii wako na tunaomba kukutana na yeye.
Kando na Vioja Mahakamani, marehemu ameigiza katika vipindi vya Vitimbi, Darubini na vingine. Ruth Sarmui, NTV, kaunti ya Nyandarua.